Haya mambo manne Muislamu wote akiyafanya basi ni hatari zaidi hata kuliko madhambi yenyewe. Mambo gani? Sikiliza mpaka mwisho na hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jaria ili uweze kuwaepusha. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kasema, arba'atun ashaddu min adh-dhanb. Haya mambo manne Muislamu wote akiyafanya basi ni hatari zaidi kuliko hata lile dhambi alilolifanya. Mambo gani? La kwanza, al-istihqar. Al-istihqar ni pale Muislamu ama mtu anapofanya dhambi alafu akalidogosha akadharau, kitu kidogo tu, kwani namrambia nini? Nimemwibia tu kalamu, kalamu peke yake, ile akadogosha. Sasa ile kudharau ndo ile dharau la kuwa kubwa zaidi ya hilo dhambi alilolifanya. Jambo la pili, al-iftikhar. Al-iftikhar maana yake ni mtu anafanya dhambi alafu anajivunia, nini nini, nimemwibia kila kitu yajiringa. Mtu kama huyo, ule wizi aliofanya unakuwa ni dhambi, lakini haitafika yale masifa aliojivunia kwa kuiba. Jambo la tatu linaitwa al-istibshar, yaani maana yake ni mtu anafanya dhambi alafu anafurahia. Yaani umefanya kitendo fulani, zinaa, wizi, nini, badala ya kufikiria toba kuwa Allah anaona, nasikia raha, nasikia raha. Jambo kama hili linakuwa kubwa zaidi ya lile dhambi. Jambo la nne na la mwisho, al-israr. Al-israr, huyu ni mtu amefanya dhambi, badala ya kutubia, kurudi kwa Allah, nini, kujutia, yuarudia tena lile dhambi. Subhanallah. Mambo kama haya inapaswa tujiepushe nao sisi kama Waislamu. Wewe kama Muislamu hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jaria na unafollow ukurasa huu kwa mafunzo zaidi. Assalamu alaikum.